Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku yako nyingine tena ambayo Allah ametuwezesha kukutana pamoja nanyi katika studio hizi za Al Huda, nyuma ya kamera za Al Huda TV, tukiwa tunaelezana na tunahabarishana, kufundishana maisha ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunaendelea na mwendelezo wa kueleza habari za sahaba mtukufu, sahaba ambaye amejenga historia ya kukutana na wafalme wawili wakuu duniani zama zao, ambao walikuwa ni wafalme tishio. Tulimwacha Bwana Mtume amepata ujumbe au amepata ugeni kutoka kwa mfalme Badhana. Badhana ni mfalme wa Yemen ambaye akiongozwa juu yake na mfalme ambaye anaitwa Kisra, ambaye ni mfalme wa Faris. Kisra ametuma ujumbe kwa Badhana atazame katika vijana wake wenye nguvu, vijana wawili, awatume kwa Bwana Mtume juu lake sala na salamu, wamchukue Mtume wampeleke kule kwake Faris. Huyu ni ubabe na ujeuri na ukaidi waliokuwa nao wafalme kutokamana na nafasi na sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika hii dunia. Wajumbe wale walifika kwa Bwana Mtume juu lake sala na salamu, na wakamwambia maneno haya yafuatayo: inna malika almuluki Kisra kataba ila malikina Badhana, hakika mfalme wa wafalme Kisra amemwandikia mfalme wetu Badhana, an yab'atha ilaika man yatihi bik, kwamba ametutuma kwako sisi tukuchukue wewe tukupeleke kwake. Waqad atainaka litantaliqa ma'ana ilayhi, na sisi tumekujia wewe ili uondoke pamoja nasi kwenda kwake. Fa in ajabtana, kama Muhammad utatukubalia ukawa mwepesi hautofanya ukaidi, kallamna Kisra bima yanfa'uk, tutamweleza Kisra yale ambayo atakayekunufaisha wewe, uzuri wako na upole wako, wayakufa adhahu anka, na ataondoa yale maudhi kwako, bimaana hatukufanyia ubaya wala hatukuadhibu Kisra. Wa in abaita, lakini Muhammad ikiwa kama utakataa, fahuwa man qad alimta sitwatahu wa batshahu wa qudratahu, wewe mwenyewe unafahamu uwezo wake, unafahamu nguvu zake, unafahamu ukatili wake, unafahamu ujeuri wake aliokuwa nao, ala ihlakika wa ihlaqi qaumik, kwamba anaweza akakuangamiza wewe na kuangamiza watu wako. Kwa hiyo inabidi tuwe mpole, utukubalie. Fatabassama rasulu alayhi salatu wassalam, Mtume juu lake sala na salamu akafurahi, akacheka kwa maneno yale, kisha akawaambia irjia ila rihalikum alyawma wa atiya ghadan, rudieni kwenye makazi yenu ambayo mlifikia, alafu mtanijia kesho. Falamma ghadaw ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam fi lyaumi ttali, siku iliyofuata walipomjia wale mabwana wakamwambia, hal a'adadta nafsaka lilmadhi ma'ana ila liqai Kisra, je, nafsi yako imeshajiandaa kuondoka pamoja na sisi kwenda kukutana na Kisra? Majibu ya Bwana Mtume juu lake sala na salamu yalikuwa lan talqiya Kisra ba'da al-yawm, Kisra hamtamuona tena baada ya leo, Kisra hamtokutana naye tena baada ya leo. Falaqad qatalahu Allah, Mwenyezi Mungu ameshamuua Kisra. Haithu sallata alayhi ibnahu Shirawaihi, wakati Mwenyezi Mungu amemsalitishia mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Shirawaihi. Shirawaihi alimuua baba yake, ilikuwa ni usiku wa siku kadha, usiku kadha, ilikuwa ni siku fulani, ilikuwa ni mwezi fulani, kwenye usiku fulani. Mtume akawapa habari yote na kisa na mkasa ulivyotokea. Wale mabwana wakamtazama Mtume juu lake sala na salamu, wakamtazama kwa mshangao, alafu wakawa na uoga katika nyuso zao. Kisha wakamwambia, atadri ma taqul, hivi unajua unachokisema? Anaktub bidhalika libadhana, tumwandikie Badhana hayo unayoyasema? Mtume akasema naam, andikeni, mwandikieni Badhana kwamba Kisra hamtomuona tena Na ameuawa na mwanaye anaitwa Shirawaihi. Kisha mumwambie, waqula lah, na mumwambie Badhana, inna dini sayablughu ma wasala ilaihi maliku Kisra, hakika dini yangu hii itafika pale ambapo ufalme wa Kisra umefika. Yani maeneo yote ambayo ufalme wa Kisra umefika, basi hii dini yangu vile vile itafika. Wa innaka in aslamta a'taituka ma tahta yadaik, na wewe mwambeni Badhana, na wewe ikiwa kama utasilimu, basi nitakupa yale ambayo unayoyataka, na ufalme wa watu wako utawaongoza bila ya kuwa na mtu juu yako. Wale mabwana wakatoka kwa Bwana Mtume juu lake sallallahu alaihi wasallam, waqadima ala Badhan, wakafika kwa Badhana, wa akhbarahu alkhabara, wakampa habari ya yote yaliyotendeka na yote ambayo Bwana Mtume aliyowaeleza. Maneno ya Badhana yalikuwa ni kusema, la in kana ma qalahu Muhammadun haqqan fahuwa nabiyun, ikiwa yale aliyosema Muhammad ni ya kweli, basi huyo ni mtume wa Mungu kweli. Wa in lam yakun kadhalika fasanara fihi ra'ya, na ikiwa kinyume na hayo, basi tutatazama mtazamo mwingine. Hapa kupita muda, basi Badhana akawa amepata barua na ujumbe kutoka kwa Shirawaihi. Zamani ni tofauti na nyakati zetu hizi. Sasa hivi ulimwengu wetu umekuwa mwepesi sana katika mambo, katika neema tulizonazo sisi, mambo yanaweza yakafanyika Ulaya, yakafanyika katika nchi za Waarabu. Sisi tuko katika nchi zetu hapa za Afrika tunayapata mubashara, moja kwa moja. Zamani si hivyo, mtu anakufa mpaka ujumbe ufike kwa mfalme au kiongozi mwingine mwezi mmoja mpaka miezi miwili, mpaka mtu asafiri kutoka kwenye mji huyu mpaka kwenye mji mwingine, ndio anapata habari ya kwamba fulani kafa. Ni habari ilikuwa hivyo. Hawa watu mpaka watoke Yathriba pale Madina mpaka wafike tena kwa mfalme pale Yemen, bado mtu yule bwana alikuwa ameshakufa kwa muda mrefu tu. Lakini sasa hivi ndio ujumbe unamfikia Badhana kwamba Kisra ameuawa, na ameuawa na mwanawe anaitwa Shirawaihi, na Shirawaihi ndo anamwandikia ujumbe kwamba tumemuua kwa kutaka kulipiza kisasi. Faqad istahalla qatla ashrafihim, amejihalalishia kuwaua wale wakubwa zetu na kuwaua wanawake na watoto na kuwanyang'anya mali zao. Kwa sisi nikamtoa njiani kwa kutaka tupate usalama. Fa idha jaaka kitabi hadha fakhudh litaa, ujumbe wangu, barua yangu hii ikikufikia, basi chukua taa kutoka kwangu, na kuanzia leo mimi ndo nitakuwa kiongozi naokupa maamrisho. Badhana aliposoma kitabu kile cha Shirawaihi, hakuna jambo lingine alilofanya isipokuwa a'lana dukhulahu fil Islam, alitangaza kuingia katika Uislamu. Wa aslama man kana ma'ahu min alfursi fi biladi al-Yaman, na wakaslimu wote waliokuwa pamoja naye wa Fursi ambao walikuwa katika miji ile ya Yaman wakawa wameslimu, na mfalme Badhana akawa ameslimu. Hizi ndio habari za sahaba mtukufu Abdullah ibn Hudhafa. Hii ni part 1. Hii ni part 1, Abdullah ibn Hudhafa kukutana na mfalme jeuri, mfalme katili, mfalme muovu ambaye ni Kisra aliyekuwa mfalme wa Faris. Kuna part 2 inakuja, kuwa pamoja na mimi, kuwa karibu na kamera au TV za Al Huda TV ili kuendelea kupata habari za maisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Part 2 ni msahaba huyu huyu Abdullah ibn Hudhafa kukutana na mfalme Kaisar, na huko ndo kuna makubwa na mazuri zaidi kuliko part 1. Tunamwomba Allah atupe mapenzi ya kumpenda na atupe mapenzi ya kumpenda kila mwenye kumpenda. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mapenzi ya kumpenda mtume wako na utupe mapenzi ya kumpenda kila mwenye kumpenda. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mapenzi ya kuipenda dini yako na utupe mapenzi ya kumpenda kila mwenye kuipenda. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mapenzi ya kukipenda kitabu chako na utupe mapenzi ya kumpenda kila mwenye kukipenda. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.